Matebe.
Emmanuel Mathias Matebe.
Emmanuel Mathias Matebe.
Hiyo kutoka NIDA hiyo.
Hiyo NIDA moja kwa moja.
Hiyo kutoka NIDA kabisa
Ah.
Karibu sana bwana ndugu yangu.
Bwana, nashukuru. Na mimi unajua kutokana na discussion zenu imebidi simu yangu ya iPhone ndo niweke juu. Maana unajua nilikuwa sijawahi kumiliki iPhone.
Eh.
Sasa nilikuwa nanyoshwa sana, especially nilikuwa na wasanii hivi.
Eh.
Mnapiga piga picha.
Eh.
Utaona wenyewe una ile unagusishana tu hivyo utasikia shu.
Vitu vimeconnect.
Eh.
Sisi tunaanza tuma picha,
What?
Tuma picha.
nitumie document.
Ah,
Basi mtu asa ikija hivyo bwana inakuwa sio
Eh.
Inakuwa sio quality.
yenyewe.
quality inapungua.
Kwa hiyo imekutesa
Eh.
Kwa hiyo sasa hivi bwana, sasa hivi yani nikiwa bila hata sababu nakuwa nimeishika.
sana.
Eh.
Unajua maana iPhone bwana hutaki kuweka mfukoni.
Mikwara bwipi.
Muda wote unaiweka, maana unaweka mezani, unatulia.
Ukiongea unawanyoshea watu
Unaonyeshea hivyo, unatoa maelekezo. Hata mtu kama unamuita, dada, niko hapa. Hapa huko.
Eh.
Unamuonyesha tukio gani ambalo lilikuaibisha ukasema hapa nahitaji na mimi iPhone?
Safi sana.
Ulikuwa na wasanii gani, ilikuwaje?
Bwana, nilikuwa nimeenda Kyerwa kule. Nilikuwa na Tundaman. Nilikuwa na Tundaman, alafu nikawa na lakini kabla ya hiyo tulialikwa kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Sasa wakati tumekaa pale, kuna mshikaji nani, Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz kama picha sio ya kwenye iPhone aposti.
Eh. Apendi.
Au hapendi. Yaani ni iPhone. Kwa hiyo mimi sasa nilikuwa natamani sana kumposti.
Uwe na iPhone ndo upige naye picha.
Sasa tulipopiga tu picha kwa simu yako na kuomba usiniposti.
Usinipost.
Eh? Akakwambia hivyo.